Sema heshima niliyokuwa nayo mwanzo na sasa hivi sina, irudishwe saa hii. Ukilogwa unachanganyikiwa, unadumaa. Kibiashara unadumaa, kiafya unadumaa, kifamilia unadumaa, unakuwa kama vile akili hakipo. Leo unarudisha akili yako, uwe na akili ya afya. Yaani Mungu arudishe akili yako. Ukiwaza hivi unawaza vitu vya baraka, ukiwaza hivi unawaza madini, ukipanga mipango unapanga mipango ambayo kila mtu atashangaa. Mtu mmoja apige kelele asema nataka fahamu zangu leo, nataka fahamu zangu leo. Na waliokamata akili yako wataanza kulia, wataanza kulia jioni ya leo. Hebu sema kila mchawi kufa. Kama Mungu mwenyewe anatambua, anawaambia taifa la Israeli, asiwepo mchawi katikati yenu, asiwepo, msijifunze mambo ya uchawi. Maana mtu anaweza kujifunza uchawi, na uchawi ni kumfanya mtu aendelee kupatwa na mabaya. Yaani katika watu wabaya ni hawa. Yaani mtu ambaye yeye anakutakia tu mabaya. Na mchawi hana rafiki, hana cha ndugu, hana cha mama, hana cha mdogo mtu, hana cha kaka, hana cha baba mkwe, hana cha mwali. Akishakuwa mchawi atamaliza familia. Sasa kabla hajamaliza familia, tuwafagie, tuwamalize, tuwadondoshe. Angalia mtu amekaa pe. Kabla hawajakuzikia kijana, wazikwe wao. Kabla hawajakuzikia mama, wazikwe wao. Kabla hawajazika biashara yako, wazikwe. Angalia mtu amekaa pe. Kabla hawajazika ndoa yako, wazikwe wao. Hebu shauti kwa Bwana, sema wazikwe wao. Vilio wanaokutakia vitaanza kulia kwao. Majeneza waliopanga tunarudisha kwao. Sijui kama kuna mtu ana imani anasema sitakufa bali nitaishi. Punga mkono, sema leo ni siku njema. Sema ya ya ya. Sema ya ya ya. Mwambie mwenzako sahau shida, sahau shida. Yuko Yesu hapa, anaondoa shida leo. Una imani? Una imani mwanangu? Sema leo sitadumaa. Labda nikwambie vitu vichache ambavyo vinaweza vikalogwa. Vitu vinavyoweza kulogwa, namba moja ni ardhi. Sema ardhi. Kwenye ardhi ikilogwa hakuna biashara itakayofanyika, au kila utakachofanya kwenye hiyo ardhi au kama ni biashara haitafanikiwa. Hautaona matokeo wala mazao, haiwezi kustawi. Ardhi inaweza kulogwa, ardhi kabisa, ardhi. Ngoja nikupe mfano. Kwa nini mtu akienda kwa mganga anapewa kitu? Akipewa kitu hakuletei hicho kitu, anaambiwa nenda mbele ya duka lake, nenda kwenye geti lake, nenda angalia anakopita huyo mtu, weka hiyo kitu hapo. Kwa nini asikupe? Na sikiliza, tatizo sio irizi, tatizo sio kile kitu alichopewa. Anaambiwa akifika pale nyumbani kwako aweke kwenye ardhi yako, alafu aisemeshe. Kwa mfano, fulani, nimeleta hii irizi na ninaweka kwenye ardhi yako, natamka hautajenga kwenye ardhi hii, natamka hautafanya biashara kwenye ardhi hii, hautadumu kwenye ardhi hii, hautapata watoto kwenye ardhi hii. Ardhi inakamata hilo neno, ikikamata, pambana uwezavyo, huwezi. Na ndio hivyo sasa, walokole tuna tabia moja, nikiokoka mambo yote ni tambarare kwa Yesu. Kwa Yesu sio tambarare. Acha ushamba, acha kulala, chukua hatua, pigana vita, mwambie adui wa msalaba, nachukua vitu vyangu, nachukua vitu vyangu. Sema ya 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 ya. Walokole wengi tunalala kwa Yesu tambarare, kwa Yesu hakuna kwa Yesu tambarare. Hata mimi siwezi kukudanganya. Njoo kwa Yesu, kuna utajiri, kuna heshima. No, kuna utajiri, kuna heshima, kuna uponyaji. Lakini namna ya kuchukua, lazima uingie kwenye vita, lazima ufunge virago, lazima ufae silaha za moto, lazima ufunge sime, uambie adui wa msalaba, siko tayari kufa maskini, siko tayari kufa nikiwa mgonjwa, nainuka kutangaza habari za Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Natamka nitabiri kinabii, ulikotoka kuna moto umewaka. Waliologa ardhi yako, ardhi itawatapika, ardhi itawatapika. Hebu sema ardhi yangu. Kama kuna kitu umekabidhiwa, wewe ardhi, semesha. Wewe ardhi, anza kuwaka moto. Kama umekabidhiwa roho ya nyoka, nyoka waungue. Kama umekabidhiwa irizi ukanenewa, ardhi yangu waka moto, wateketee.
Nitaolewa, nitafanya biashara, nitainuka, nitasaidia watu, nitazaa, nitaolewa, nitaendesha gari. Wewe ardhi, mizimu ya hiyo boma waliokukabidhi agano, wakachora mistari kwamba nitakuwa wa kudaiwa, nitakuwa wa magonjwa. Leo kwa madhabahu haya, kwa damu ya Yesu, tunafuta, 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 nafuta kila agano kwenye ardhi. Sikilize mwanangu, pandisha kiwango cha imani. Ulikotoka kuna vitu vinaungua. Ulikotoka ardhi yako itawaka moto. Wanaweza wakaloga ardhi, ardhi inalogwa. Sema amen. Sema amen. Ardhi inaweza kufanyiweje? Ikalogwa. Ardhi ikakukataa kabisa. Ngoja nikwambie, angalia watu wanaofanya shughuli mbalimbali au biashara, unakuta huyu anatumia irizi, wateja wanamiminika kwake. Unakuta huyu hajui kinachoendelea, yeye amebaki kama amekauka. Ardhi ya pale kuna kitu kinavuta, ardhi inavuta vitu. Tumekabidhiwa agano. Leo nataka ardhi za watakatifu, ardhi za wanaomlia Bwana, ardhi za wanaomtumaini Bwana iwake moto, ilete vitu sahihi, ilete vitu sahihi. Sema fire. Wangapi wanasema ardhi yangu itakombolewa leo? Una imani? Una imani? Una imani? Jambo la pili, nyumba. Mahali ambapo unajenga nyumba, au kwa wale watu ambao wanapangisha nyumba, wapangaji wanaoishi hapo hawataweza, ardhi kilogwa, kwa mfano nyumba zile za kupangisha, wapangaji wanaoishi hapo hawataweza kulipa kodi ya nyumba, na hata ikitokea watalipa, misukosuko ya hapa na pale itawapata. Roho ya chuma ulete itafanya kazi. Wale mnaokwenda kukodi nyumba, na ninakuombea, kupanga sio dhambi. Kupanga nyumba sio dhambi, ni hatua ya kwenda kwenye viwango vyako. Lakini fanya research. Nyumba unayekodi, nyumba unayekodi ulale, ulipe kodi kila mwisho wa mwezi. Ni nani amejenga? Imejengwaje? Maana kuna nyumba zimejengwa chini ya misingi ya kichawi na maagano. Kabla mtu hajajenga nyumba, anachinja kwanza, anamwaga damu. Alafu Yesu kajua amenena nini. Anaweza akasema watakaoingia kuhumu kwenye hii nyumba, nyota zao zote ni za kwangu. Akakabidhi kwa roho. Kila anayeingia, utaingia ukiwa na mafanikio, utaanza kupata changamoto hapa na pale. Unaweza ukashangaa hujalogwa kwenu, lakini ardhi uliopo ina mashitaka, imekabidhiwa agano. Na kuna siku moja niliomba mwaka juzi hapa, nilimwombea dada moja na mume moja, walikuja hapa kanisa, nafikiri wameshahama wameenda Musoma. Nilipowaombea walikuwa kwenye Yanga staji mtu. Walipokuwa wanaenda nyumbani, yule mwenye nyumba akawaambia, sitaki mnapoenda kwa Elisha mnaharibu vitu vyangu kwenye ardhi hii. Na ni wapangaji wanapanga kabisa kodi ya nyumba. Wakafukuzwa siku hiyo hiyo. Nikamwambia wakufukuze ni ishara Bwana amekuokoa, ni ishara Bwana ametoa njia. Na leo nataka kama uko kwenye nyumba inayotumia nguvu za giza, mapepo yaanze kufa, mapepo ya huyo mtu yafe. Namsema yeyote anayetumia nguvu za giza au aliyejenga hiyo biashara kwa nguvu za giza, ardhi ya mahali pale tunawasha moto. Sijui kama kuna watu wako tayari kunipa imani au kutoa imani kwa Yesu ili kwamba wajaze moto. Sema nilikotoka, yeyote aliyejenga amiliki nyota za watu, moto wake. Una imani? Una imani? Wangapi wana imani leo kuna vitu vitawaka walikotoka? Kijiji, hata kijiji nalogwa, kijiji iliyologwa hakitaki kuwa na mafanikio yote, na kama kulikuwa na mafanikio yataanza kufa. Familia iliyologwa, hata kama vijana walikuwa na akili, wanaanza kupukutika, wanaanza kuwa walevi. Hii ni ishara ardhi ya hapo, ardhi ya hiyo familia kuna vitu vimefanywa. Leo nitaita moto, ulikotoka jiandae, kuna vitu vitaungua na vitakosa mwelekeo. Sema fire. Sema fire. Wangapi wako tayari kuomba? Wangapi wako tayari kupandisha viwango vya imani? Tukaharibu uchawi. Kila neno uliotamkiwa leo itarudi ilikotoka. Sema fire. Sema fire. Ndoa iliyologwa, ndoa iliyologwa, hakutakuwa na fedha, kila kitu kitakufa. Kama wanandoa walikuwa na kazi, baada tu ya kuanza kuishi pamoja katika ndoa, wanapoteza kazi zao, uchumi kwa ujumla inakuwa mbaya. Kuna watu kabla wajaoana, mwanaume alikuwa anaendelea vizuri, mwanamke alikuwa anaendelea vizuri. Kitendo tu cha kuoana, ghafla unaanza kuona mambo yanayumba.
Maana yake nini? Mmeshalogwa. Na baadaye kinachotokea unashangaa pesa ukamata. Siku moja mtu mmoja akaniambia ni kama mke wangu ana nuksi, maana tangu nimemwoa mambo yameharibika. Bila shaka huyu mwanamke sio sahihi. Hapana, shughulikia ardhi ya mahali uliopo. Maana yamkini mlipoingia kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo ardhi, wakaanza kuwaona, wakasema angalieni hao wawili watakwenda mbali, watafanikiwa, anzeni kushughulikia ardhi yake. Na ardhi inakukataa, ukifuga inakataa, ukifuga kuku inakataa, pesa haziji, hakuna utakachofanya kibarikiwa kwenye hiyo ardhi. Asema Bwana kwenye madhabahu, ardhi ya mtu ichipushe mema, ardhi ya mtu ichipushe baraka, ardhi ya mtu ichipushe nyumba, ardhi ya mtu ichipushe afya. Mtu mmoja apige kelele, sema ardhi yangu, sema ardhi yangu, chipusha mema leo, chipusha afya leo, chipusha nyumba leo, chipusha mitaji leo, chipusha wokovu leo, chipusha kulima leo, chipusha. Na watu wengi wanapata shida, maana sio mara moja nakutana na watu wanaosema tangu tu nimeoa mambo yangu yameharibika. Tatizo sio mke, tatizo kuna kitu kinachofanyika kwenye ardhi. Ardhi imefanyiwa kitu. Jambo lingine, mtu anaweza akalogwa picha. Hebu sema picha. Picha yako kabisa inachukuliwa kwenda kwa mganga, inalogwa. Picha inabeba uhalisia wa muhusika mwenyewe, ndio wewe mwenyewe. Picha inaweza ikafufia nguvu ya Mungu. Picha inaweza kufufia nguvu ya Mungu ikapeleka kitu kwa muhusika. Leo natamka, yeyote aliyeloga ardhi yako, moto wake. Yeyote aliyeloga ardhi yako, moto wake. Yeyote aliyeloga kwenye zizi la ng'ombe, moto wake. Yeyote aliyeloga mashamba yako, moto wake. Uko tayari moto ukawake? Punga mkono, sema moto wake. Una imani? Una imani mwanangu? Una imani vizuri? Una imani? Sema wachawi wote kufa. Sema habari yao kanze. Sema na kanze leo. Fanya hivi. Sema na kanze leo. Nini maana ya kuzimu? Kuzimu ni ufalme wa giza unaofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Ni nguvu za giza zinazofanya kazi kuharibu watu na kuua hatima zao. Ni ufalme wa giza unaofanya kazi katika anga ili kuwaletea wanadamu madhara. Ni eneo iliyoko chini ya bahari au chini ya dunia, chini ya ardhi. Ndio maana Yesu alishuka kule kuzimuni kuharibu hizi roho. Makao makuu ya shetani au Lucifer yako kule baharini, yako kule chini ya ardhini. Ndio maana Yesu anasema alipokuwa msalabani, alishuka msalabani, akaenda mpaka kuzimuni, akahubiri Injili, akawafungua wengine waliokuwa vifungoni, akawapandisha, akaenda nao paradiso. Nataka niseme mpaka leo Yesu yupo. Haijalishi kuzimu ipo, kuna moto utapita mpaka kuzimu. Hebu sema kila runinga inayonifuatilia kule kuzimu, sema inazima leo. Sema inazima leo. Yaani hapa tulipokaa kuna watu mnafuatiliwa tu na internet za kuzimu. Ameenda wapi? Yuko kule kwa Elisha, anapokeaje neno? Vitu vyetu vinaharibika au haviharibiki? Na ndio maana kuna wengine mkija kwenye ibada mnapata malipizi, mashambulizi. Kisikutishe, kuna vitu vya watu umeguza na ukifika nyumbani wanaanza kukushambulia. Sikiliza, leo tutaomba hapa na tutafunga roho ya malipizi yasikufuate. Ngoja nikwambie kitu kingine kabla sijasahau. Ukiwa kwenye maombi usisahau kufunga roho ya malipizi. Umeombea kwenu, umeharibu vitu vya watu. Umemwombea mume wako, umeharibu vitu vya watu. Umeombea mke wako, umeharibu vitu vya watu. Umeombea shule fulani au anga fulani, umeharibu vitu vya watu. Na wale uliowaharibu hawatanyamaza, wanainua vita. Unaona vita kimagonjwa, kwenye faraka, kukataliwa. Wewe unabaki kuangalia faraka, kumbe faraka imeletwa na adui, maana uliharibu vitu vyake. Sikiliza, ukiingia kwenye maombi ukimaliza, mwambie Bwana, nafunga wakuu wa anga watakaonifuatilia, nafunga roho ya masaidiano watakaonifuatilia, wakiinuka na wapiga kwa moto, nasimamisha malaika wa vita ili wakiinuka wakute moto unasimama. Sema fire! Sijui kama kuna watu watatu wamenielewa, sijui kama kuna watu watatu wananielewa. Na kuambia utaweka historia kwenu, na kuambia utaokoa ndugu zako, na kuambia utasaidia watu, na kuambia utakuwa mtu bora kwenye familia, na kuambia utaokoa kizazi chako na vizazi vingine vitamjua Bwana kupitia wewe. Mtu mmoja aniruka aseme iwe hivyo.